Watanzania tuchangamke.
Serikali imesema ina lengo la kuziunganisha taasisi tatu za sanaa na hatimiliki ili kuwa moja yenye nguvu itakayoongeza ufanisi na kuleta tija katika utendaji kazi na wasanii nchini. Taasisi zinazopigiwa chapuo katika kusudio hilo ni Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, Chama cha Hatimiliki Tanzania COSOTA na Bodi ya Filamu. Dr. Emmanuel Ishengoma ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya maendeleo ya sanaa katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Anasema mpango huo utahusisha kujumuisha majukumu ya kuwahudumia wasanii na kazi za sanaa, hivyo kuondoa urasimu kama uliopo hivi sasa.
Mtu akawa ni mwanamuziki lakini anaigiza. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu ni msanii, analazimika kwenda BASATA kwa sababu ya muziki wake, analazimika kwenda COSOTA kwa sababu ya haki zake, na analazimika kwenda bodi ya filamu kwa sababu huenda kazi zake zikahusisha masuala ya picha jongevu na michezo ya kuigiza. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuzunguka kote huko wakati kuna uwezekano wa jambo hilo kufanyika mara moja likakamilika kwa gharama moja nafuu na kwa kupunguza hiyo mizunguko ya kuhitaji kwenda sehemu tofauti tofauti?
Katika tukio jingine, baada ya kusubiriwa kwa takriban saa 6 na wasanii na wadau wa sekta ya sanaa bunifu, waziri wa wizara hiyo aliyekuwa mgeni rasmi Dr. Harrison Mwakyembe akawasili na kuelezea umuhimu wa hatimiliki kwa wasanii.
Leo tumekuja kwenu na mkakati wa kuipeleka tasnia sanaa kwenye njia mpya ya mabadiliko, njia ambayo inahitaji mshikamano wetu sote. Tukiumba katika hili, maana nimesha sasa wafahamu vizuri, tukiumba katika hili kwa kuweka mbele umimi, maslahi finyu binafsi, ujuaji na ubishi usio na tija, siasa za tukose sote, basi ndugu zangu, hilo basi la awamu ya tano la JPM litatuacha tukisubiri lifti ya baiskeli.
Endapo lengo hili la serikali litafanikiwa, kutakuwa na chombo mahususi kitakachofahamika kama Mamlaka ya Usimamizi wa Sanaa Bunifu na Hatimiliki. Imeelezwa kuwa sanaa bunifu kwa mwaka 2017-18 ilichangia kwa wastani wa asilimia 13.7 pato la taifa. Adrian Hilary Step, Kwanza TV, Dar es Salaam.